Na mamia ya wazazi kutoka shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, sasa wanazishutumu asasi mbalimbali kuhusu mkondo wa uchunguzi wa mkasa wa moto ambao umesababisha vifo vya wanafunzi 18. Baadhi ya wazazi waliokusanyika nje ya shule hiyo wanadai kuwa hawajapata ripoti kamili kuhusu hali ya watoto wao kwani hawajaruhusiwa kuingia shuleni humo. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, wazazi waliojawa na ghadhabu wanataka majibu kuhusu hali ya wana wao. Wazazi hawa pia wakijawa na huzuni kwani usimamizi wa shule hii bado haujatoa hali halisi ya baadhi ya wanafunzi na mahali waliko hadi sasa. Irene Wanjiru aliyesafiri zaidi ya kilomita 400 kufika hapa akiwa miongoni mwa mamia ya wazazi ambao hadi sasa hawajui waliko wana wao.
And it is so much traumatizing juu kama mtoto hujui kwenye yako, hujui hali yako, wengine sijui wanasema wako kwa kichaka, wengine wako hospitali. That is what is traumatizing us so much.
Habari yako? Wahudumu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wameweka kituo hapa ili kusaidia familia kuwatafuta wapendwa wao. Licha ya juhudi hizi, kimya kilichoko chumbani humu kinasikitisha. Huku umati ukiendelea kufurika hapa, wazazi sasa wanazitaka asasi mbalimbali za serikali kushirikiana ili kuwapa ripoti kamili kuhusu waliko wana wao.
We are being told some are dead, some ran away, some were picked by their parents, but on our case, we didn't pick our boy. We don't know if he ran away or we don't know, because we have traced, looked for different hospitals, but it's not there.
Some of them have very scanty information of the whereabouts of the children or what happened, where they don't know whether they are in the hospital or whether they are even dead. We don't know. So we are just waiting. We are in this hall waiting for the government to tell us and to give us the information.
Huku jua linapotua siku ya kwanza baada ya mkasa huu wa moto, maswali yanaibuka kutoka kwa wazazi kuhusu ni nani atakayebeba msalaba wa vifo na majeraha na ni vipi mikasa kama hii itaepukwa katika siku za baadaye. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.